Allahu ya Allahu ya Allah, ya Allahu ya Allahu ya Allah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala na tunaomba rehma na amani zimfikie sana mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad. Pembeni ya hicho kile kidude cha kubebea maiti kile, watu wakaweka vitambaa vyao na viremba vyao litabaruki, ili vipate baraka kwa jeneza la bwana mkubwa. Hichi kiremba changu kilikuwepo juu yake, kitambaa changu hichi kilikuwepo juu yake kwenye jeneza la bwana mkubwa. Waswara nashu ala ruus, na likawa lile sasa liko kwenye vichwa vya watu. Taratan yataqaddam, mara nyingine kinatangulia, wa taratan yataakhar, na wakati mwingine inakuja nyuma. Jinsi vurugu za watu zilivyokuwa. Kwa hiyo kuna wakati kinakuwa kiko mbele, kuna wakati watu wanakuwa wamekitangulia. Wa kharaja nnasu min aljami, watu wakatoka kutoka huko msikiti mkuu, min abwabihi, kutoka kwenye milango yake yote, kulliha, yote, min shiddati ziham, kutokana na msongamano ulivyokuwa mkubwa. Wa kana almu'dam min al-abwabil arba, ulokuwa umekuwa na nguvu sana, yani ndio mambo yalikuwa makubwa sana katika milango minne hii. Babul Faraji ni mlango wa al-Faraji ndio ulokuwa ndio, au al-muazzam, ulokuwa umewekwa uzito mkubwa, umewekewa uzito mkubwa, kwamba hapo uzito ulikuwa mkubwa sawa. Alladhi, mlango ambao ukhrijat minhu aljanaza, jeneza yake ilitolewa kupitia huo mlango. Kwa hiyo mambo yalikuwa makubwa sana huko, sababu watu wote wanavizia wapite hapo. Wa babul faradisi, na mlango wa Faradisi, wa babu Nasri, na mlango wa Nasri, wa babul Jabia, na kuna mlango wa Aljabia. Hiyo yote ni milango ya kutokea limsikiti hilo, sawa. Wa adhuma al-amru, na mambo yakawa makubwa zaidi bisuki alkhairi, kwenye soko la khairi. Sokoni hapo kuna soko linaitwa Sukul Khair, hapo mambo yakawa makubwa zaidi. Watakadama lisalati alai, na alotangulia kusalia watu hapo hapo. Ina maana aliswaliwa mara nyingi sana mzee, ujue. Kasaliwa kwanza kule kule aliko fia maabusu, akaja akasaliwa msikiti mkuu wa Aljamia wa Damascus, sawa. Halafu akaenda akasaliwa sokoni. Jinsi watu walivyojaa kiasi kwamba huwezi kulazimisha watu wapate nafasi mahali pamoja. Sawa bana. Haya. Hapo kwenye soko la khairi asema mtu alowasalisha watu sasa swala ya jeneza, ukimswalia shekhe huyo ni akhuhu Zainuddin Abdurrahman, ndugu yake Zainuddin ambaye jina yake ni Abdurrahman. Wahumila, na akabebwa sasa ila makabarati sufia, akenda akazikwa kwenye makaburi ya masufi. Shekhe alibebwa akaenda akazikwa kwenye makaburi ya masufi, kiwanja ambacho ni maalumu mashekhe wote wa kisufi na wafuasi wa kisufi walikizikwa hapo katika Damascus, Syria. Shekhe naye alikwenda akazikwa hapo. Fadufina ila janibi akhihi, alizikwa kando ya ndugu yake Sharafuddin Abdullah rahimahumullah. Huyu bwana anasema Mungu awarehemu wote. Kazikwa pembeni ya ndugu yake Abdullah. Wakana dafnuhu, na kuzikwa kwake kulikuwa wakati al-asri, wakati wa alasiri, au kablaha, au kabla ya wakati wa alasiri biasiri, kwa kidogo, yani pana muhula mdogo, kipindi kidogo, muda mfupi sana baina ya alasiri, kabla au baada, lakini alizikwa mida hiyo. Waghalaqa an-nasu hawanitahum, watu walifunga maduka yao. Walam yatakhallaf anil hudhuri, hakuna alobaki nyuma asihudhurie mazishi ya shekhe na kuswaliwa kwake, illa alqalil, isipokuwa wachache sana, minan nas, katika watu. Au aloshindwa yule Ni maana ajaza li ajli ziham, ambaye kashindwa kwa sababu ya msongamano. Msongamano umemfanya ndo kashindwa, lakini anataka. Wa hadharaha nisaun, sawa, kasir, na walihudhuria wanawake wengi kweli kweli, sawa. Mazishi ya jeneza la huyu bwana walihudhuria wanawake wengi, sawa. Bihaithu sore hazadna bi 15,000, kiasi wanakadiriwa kufika kiasi elfu ishirini ngapi? 15,000 hivi, sawa. Wa ama rijal, ama wanamume fahazaru bi 60,000, wanakadiriwa kufikia kiwango cha watu 60,000 wa akthar au zaidi, ila mi'atai alfi, au mpaka kiasi cha watu 200,000 makadirio, sawa. Shekhe huyo Ahmad ibn Taymiyyah, tunazungumza mazishi yake, kifo chake na mambo yalokuwa yametokea wakati wa harakati hizo za tangia afe mpaka aje azikwe. Anaosimulia huyu ni mwanafunzi wake Ibn Kathir, naye kazichukua hizi taarifa za mwenzake aliyokuwa kaziandika katika tarehe yake anaomsimulia Ahmad ibn Taymiyyah. Kwa hiyo ni mwanafunzi mmoja anamnakili mwanafunzi mwingine juu ya swala moja la wafati wa shekhe wao. Haya, anaendelea kutoa shahada zake juu ya mambo aliyoyashuhudia huyu bwana. Washariba jamaatu, na kundi la watu likanywa almaa, maji, alladhi fadala min ghasli, yalokuwa yamebaki katika kumuosha shekhe. Yale maji yalioshewa bwana mkubwa, yale yalobaki wanaume wakayapiga. Waktasama jamaatu, na wakagawiana kundi lingine la watu, bakia tasidiri, mabaki ya mkunazi alladhi ghusila bi, alokuwa akioshewa shekhe. Shekhe alipooshwa alisuguliwa na mkunazi, ni sunna katika jumla ya mafundisho ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sawa, vipande vya mkunazi kusuguliwa maiti. Basi ule mkunazi aliosuguliwa Ahmad ibn Taymiyyah, watu waliugawana, kila mtu apate angalau kipande, kumbukumbu ya bwana mkubwa huu ndo alokuwa kasuguliwa nao wakati anaoshwa. Wakila, na pakasemwa, inna taqiyata allati, hakika uzi. Takia ni kitu kilichofungwa kamba ambayo imesokotwa ikatengeneza duara, mtu anaweza kavaa shingoni au akafunga kichwa chake, vitu kama hivi, sawa, lakini ni uzi. Alati kanat ala rasi, ambao alikuwa nao kwenye kichwa chake, kaufunga kichwa chake wakati anakufa. Dufi afiha, palilipwa kichukuliwe hicho kikamba ili mtu akinunue. 500 dirham, dirham 500 kwa wakati huo. Ina maana dirham 500 za miaka hiyo, ujue tunazungumzia vitu karne ya 5 ya 6, namna hii, wastani karne ya 6 ya 7 namna hii, sawa Dirham 500 sasa hivi nafikiri unaweza kuwa unajadili kitu kama milioni 5 kuendelea hivi. Mtu kanunua, sawa, aweke kumbukumbu ya bwana mkubwa mpenzi katika wapenzi wa Mungu kwa kadri ya imani yake, yule mtu alikuwa akikitumia hichi. Haya, wakila na pakasema, innal khayta alladhi kana fihi zebak, ama uzi ambao ulikuwa una zebaki, aina fulani ya madini, nafikiri mnasikiaga hiyo. Hakika uzi ambao ulikuwa ndani yake zebaki, ilikuwepo zibaki, alladhi kana fi unuki, ile ambayo alikuwa shaki kaivaa shingoni, sawa, bisababil kummali, kwa sababu ya chawa. Hiyo zebaki huwa inawekwa kwenye uzi, alafu ule uzi mtu akijifunga shingoni unatoa harufu fulani ambayo haipatani na chawa. Huyu bwana alikuwa na uzi umeweka zebaki, anavaa shingoni, ile harufu yake ikipanda kichwani inawashambulia wale chawa na kuwa hawamsumbui. Sawa. Dufi afihi, zililipwa kwa sababu ya huo uzi ili upate kununuliwa. 150 dirham, dirham 150. Mtu kanunua uzi wa kufukuzia chawa ambao shekhe alikuwa akivaa ili kuzuia chawa na kuwafanya wasimsumbue. Wa husila fil janazati dhajiju, pakapatikana vilio vikubwa sana. Dhajiju ni zile kelele, hasa dhajiju ni kelele Ambazo kila mtu anasema lake kutokana na akili yake ilivyovurugika kulingana na tukio. Sawa. Wabukaun, na vilio, watadharru, na watu kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kuomba haya na yale katika kadhia hii iliyotokea. Wa hutimati lahu, na akahitimishiwa Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah khitimatun, hitima kathira nyingi sana. Yani shekhe alifanyiwa hitima nyingi sana. Biswalihia, katika hilo eneo la Salihia, hilo ni jina la mahala, walbaladi, na mji mzima, yani wale waliokuwa wamehudhuria pale na waliobaki majumbani na wote, kila mmoja alifanya hitima kwa ajili ya shekhe nyingi sana. Wataraddada nasu, na watu wala kwenda wakirudi, wakawa watu wanakwenda wakirudi, ila kabrihi, kwenye kaburi ya shekhe, ayama, masiku, sio siku moja, hawa wanaenda hawa wanarudi. Unaona eh? Waru'iyati lahu, na alionekanwa shekhe manamati, katika usingizi wa watu, kathira, mara nyingi sana. Swaliha, kuonekana kuzuri. Shekhe alionekana katika ndoto za watu, sawa, watu wengi sana, kisha akaonekana pia mara nyingi sana, lakini zote ni nzuri kwa mujibu wa maelezo ya huyu bwana anayotusimulia hicho kitu. Warathahu jamaatun, na wakamlilia baadhi ya watu vilio vya kuomboleza, vilio vile vya kumlilia mtu aliyokufa vizuri, bikasaidin jamma, kwa kasida nyingi, alafu mbalimbali, yani nyingi. Waarabu huwa wanapenda sana kufikisha ujumbe wao wakifurahi sana au wakihuzunika sana kwa kupiga kasida. Kwa hiyo watu walitunga kasida nyingi sana wakimuombolezea nani? Sheikh Ahmad Ibn Taymiyyah. Sawa eh? Twende taratibu kwa sababu nakusudia ndugu yangu alichouliza awe kaelewa. Mimi ninajibu kulingana na jinsi nilivyoulizwa. Na wanahistoria ndio watu wanaomalizaga mishikeli ya watu kuhusu mambo yanayohusiana na elimu za matukio. Na bahati nzuri hawa ni wanafunzi wake shekhe mwenyewe. Kwa wanazungumza walichokishuhudia kwa macho yao wakati kikifanyika. Huyu mwanachuoni anaosimulia hichi kisa, so anasema wahusila taasuf, kukapatikana kuhuzunika sana, lifakhdihi, kwa sababu ya kukosekana kwake shekhe rahimahullahu taala. Anamuombea dua Mwenyezi Mungu amrehemu. Sawa. Akasema Ibn Kathiri, hadha lafdhu, haya ndo maneno yake huyu shekhe alomnakili yeye, fi hadha almawdhu'i, katika maudhui haya ya kifo cha Ahmad ibn Taymiyyah, fi tarihihi, kwa mujibu wa mapokezi yaliyokuwa katika tarehe yake. Sawa. Anasemaje huyu bwana baada ya kuiweka hii tarjama ya Ahmad ibn Taymiyyah? Yeye anamnakili mtu anaitwa Sheikh Alamuddin. Sawa. Yeye Alamuddin baada ya kuinakili hii tarehe ya Ahmad ibn Taymiyyah kifo chake, sawa, baada iradi hadhihi tarjuma, sawa, baada ya kuiweka hii tarjuma, sawa, akataja majeneza mengine ambayo yalizikwa na vishindo vikubwa sana. Huyu bwana akataja jeneza la Abubakar ibn Abi Daudi, sawa, wa adhamaha, na akalitukuza sana, yani kazungumza mazishi ya huyu bwana, sawa. Na akataja tena wa janazatul Imami Ahmadi, na jeneza la Imamu Ahmadi bi Baghdadi, lilivyokuwa Baghdadi Imamu Ahmadi, wa shaharatuha, na akataja na umashuhuri wa mazishi hayo ya bwana mkubwa huyo Ahmad ibn Hanbali alivyokuwa, kwamba analinganisha kwamba jinsi mtikisiko wa mazishi ya Imamu Ahmad ibn Hanbali na mtikisiko wa mazishi ya huyu bwana Ibn Abi Daudi Abi Bakari, sawa, akafananisha na mtikisiko wa mazishi ya Ahmad ibn Taymiyyah, kisha akasema bainana wa baina ahli albida yaumul janais, tofauti itakayojulikana kati yetu sisi na watu wa bid'a ni siku ya mazishi tu.
Anamaanisha huyu bwana watu watakaomzika mtu wao jinsi wao walivyomzika Ibn Taymiyyah, hao ndo watu wa sunna. Insha Allah tuwe pamoja kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuafikisha na kutuwezesha. Usikose kipindi kinachofuatia insha Allah, tuwe pamoja. Wassalamu alaikum.
Ya Bashiru bashirina ya Allah bil karamati wa ridhaka ya Allah, bil karamati wa ridhaka ya Allah.